Utendaji. Na ndio mpaka leo kwenye sheria za kidunia ukipewa mamlaka yanayotambuliwa na sheria kuna kuwa aghlabu na kiapo chake. Kwamba unakula kiapo cha yale mamlaka uliopewa na kwamba kuna mambo utayatekeleza na kuna mambo utaacha kuyafanya. Sasa na Adam naye akawa amechukua ahadi hiyo, manake amekula kiapo cha aina hiyo. Kwa hivyo pia ukitafsiri kwamba na alikula kiapo kwetu Adam min qablu, tangu hapo mwanzo, katika maana lakini manake wala kadahidna, na kweli hakika tulimwahidi ila Adam, Adamu min qablu, hapo mwanzo, fanasia, akasahau. Yeye kile kiapo chake Adamu akakisahau, akakiweka pembeni. Na ndivyo tulivyo sisi binadamu. Na hili ndio kosa letu la kwanza kabisa la kusahau. Si kusahau kwa maana kuafilika tu, kusahau wajibu wetu. Na ndio maana inakuja sasa kazi ya kukumbushwa. Na ndio maana mawaidha kazi yake kubwa ni kumkumbusha mtu wajibu wake. Fadhakkir wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul, iko wadhakkir na fadhakkir, kumbusha. Kazi kubwa ni kukumbushwa ile ahadi uliyochukua au kile kiapo ulichokula. Hata hiyo kutoa shahada, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, maana yake ni kuchukua ahadi kwamba utayafanya haya na haya na utaacha yale na yale. Kwa hivyo utatekeleza wajibu, utaacha haramu, utatekeleza sunna, utaacha makruhu. Zote ni ahadi tu hizo unaziweka, ndio kiapo ulichokula cha utekelezaji katika maisha yako. Sasa ukienda kinyume na kiapo chako, ndio unaanza kuwa unatoka kwenye mstari. Na binadamu kaumbiwa kusahau, na ndio maana kazi ya kukumbusha inakuwa ni ya lazima, kwa sababu mwanadamu anasahau, lazima akumbushwe. Fanasia, basi akasahau. Mwenyezi Mungu anasema fanasia, akasahau. Inaonekana hii lugha inamtetea Adam kama vile nyepesi, kwamba hajakusudia, alisahau. Tena maneno ya mbele yanazidi kusisitiza, walam najid lahu azma, wala hatukukuta kwake azimio, yani kusudio la kufanya lile kosa. Hakuwa na makusudio, azma, hatukikuta kwake azma. Na ndio sheria zinavyotaka. Sheria zinatizama kosa na makusudio. Sheria zote katika mambo ya jinai zinachunguza vitu viwili kwanza kimsingi. Je, huyu aliyefanya kosa alikuwa na nia ya kufanya lile kosa? Ndio kusudio, ndio azma hiyo. Halafu na kile kitendo alichokifanya ni kitendo cha makosa. Yaani kwa mfano mtu umempa maziwa, halafu maziwa yale alipokunywa akafa. Daktari akathibitisha kwamba huyu alikufa kwa kunywa maziwa. Mathalan ya maneno, ingawa maziwa hayathibitiki kwamba yanaua mtu, lakini kwa mfano nasema sasa watu wanachunguza kwamba je, ulimpa maziwa yale kwa kukusudio la kumuua au kusudio la kumtunukia maziwa? Kama mathalan ulijua kuwa huyu akinywa maziwa yale atakufa, itachukuliwa kwamba ulimpa maziwa yale kwa nia ya kumuua, kwa sababu ulijua kuwa akinywa maziwa yale atakufa. Umenifahamu? Kwa hivyo azimio lako, ile nia yako ya ulichokifanya ndio itakayo kuhukumu. Kitu cha kwanza katika sheria kinaangalia ulikuwa na nia. Umempiga mtu ngumi ya pua, na wewe tayari ni mtu wa kubeba vyuma, mkono wako mmoja unabeba kilo 50 mpaka 100, mkono mmoja unabeba kilo 50. Umefanya msuli wa kunenepa hapa, kilo 50 unabeba kwa mkono mmoja. Alafu ukampa mtu ya pua. Tusema huyu ulikusudia kumuumiza, kwa sababu wewe unajua kuwa mkono wako una nguvu ya kilo nini? 50, na unajua kwamba kilo 50 unazibeba zile, kama utaisukuma ngumi ukampiga mtu kwenye pua lazima utamuumiza na lazima damu itatoka. Kwa hivyo tutakuhukumu kwa sababu lile azimio. Lakini kama ulikuwa unafumba macho alafu unafanya mazoezi unarusha, alafu yakapita mbio ikamkuta. Sasa huyu alikuwa anafanya mazoezi, hajakusudia kupiga. Azimio, nia. Sasa hukumu sheria zote zinasema ulikuwa una nia ya kufanya lile kosa, alafu na kile kitendo chenyewe ni kitendo cha aina gani. Unaweza kuwa na nia ya kumpiga mtu, mwanafunzi madrasa, chuoni au skuli, kafanya kosa, ukampiga bakora 5, kumbe yule mtoto ana pressure ile ya kitoto. Watoto siku hizi wana pressure. Anaogopa bakora kama vile anaogopa nyoka. Wewe unamtandika tu.
Akapandisha pressure, akaenda hospitali akalazwa, akapoteza fahamu. Je, wewe ulikusudia kumpandisha pressure au ulikusudia kumtia adabu kwa kosa alilofanya? Na je, kitendo kile cha bakora tano, kwa kawaida mtu wa kawaida atapanda pressure kwa bakora tano au mpaka mtu mwenye tatizo maalum ndo apande pressure kwa bakora tano? Kwa hivyo sheria sasa itakuangalia katika mambo kama tumefahamiana. Sasa Mwenyezi Mungu anatufundisha sheria hapa na hukumu yake, akasema walam najid lahu azma, na hatukukuta kwake azimio, hatukukuta kwake azimio. Yani Nabii Adam hakukusudia kufanya lile kosa. Tumeelewana vizuri hapa? Hapa ndo tunapishana kidogo na wenzetu wengine wa imani nyingine. Tusema yale yale matukio ya Adam na Hawa, Wayahudi, Wakristo na Waislamu tunaeleza katika namna inayofanana, lakini tunafika mahala uchambuzi na madhumuni tunapishana. Wenzetu wanasema kuna dhambi ya asili aliitenda Adam, na kwa hivyo sisi tumerithi dhambi ya asili. Unauliza dhambi gani? Ndio hii. Sasa Mwenyezi Mungu anasema walam najid lahu azma. Kwa upande wetu sisi katika Qur'an anasema hatukumkuta ana kusudio la kufanya. Tena itakuwaje dhambi ya asili tutakayoirithi? Na yeye hajalikusudia lile jambo, na Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema hakuwa na makusudi ya kufanya kosa lile. Lilikuwa kosa lakini hana makusudio, na ndio maana akasamehewa haraka. Kwa hivyo unaona tunakwenda katika matukio yanayofanana, lakini kwenye uchambuzi tunaanza kupishana katika kuchambua yale matukio. Tumefahamiana? Na ndio maana anasema walam najid lahu azma, kututhibitishia sisi kwamba hakuwa na nia kufanya kosa Adam. Lakini kubwa zaidi linakuja, tega sikio. Wa idh qulna lilmalaikati, na ikumbukwe tuliposema kuwaambia malaika. Wa idh, na pale ambapo qulna, tulisema lilmalaikati, kuwaambia malaika. Lakini idh mara nyingi inaturudisha kwenye kumbukumbu. Na ikumbukwe tuliposema kuwaambia malaika sujudu, sujuduni li Adama, kwa ajili ya Adam. Malaika wasujudu kwa ajili ya Adam, sio wamsujudie Adam kama baadhi ya watu wanapotaka kuifasiri. Anayesujudiwa ni Mwenyezi Mungu, lakini Adam amekuwa sababu ya watu kumsujudia Mwenyezi Mungu. Sio msujudieni Adam, sujuduni kwa ajili ya Adam. Ndio umakini tunaouweka. Wengine walituambia msujudieni Adam, na limeleta tatizo kubwa hili. Mtu mmoja alinipeleka sana kwenye hii, nikamwambia ngoja nikupeleke mahala pengine tutaelewana. Kule kwa Nabii Yusuf, warafaa abawaihi ala al-arshi wa kharru lahu, wakaporomoka kwa ajili ya Yusufu kusujudu. Kwani walimsujudia Yusuf au walimsujudia Mwenyezi Mungu? Na akasema qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya qad ja'alaha rabbi haqqan. Babangu, huu ndo mrejesho wa ndoto yangu kaufanya Mwenyezi Mungu utokee kweli. Kule alikosema inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin, nimeviona vyote hivyo kwa ajili yangu vinasujudu, sio vinanisujudia mimi, kwa ajili yangu. We kwa mfano ukifika mahakamani pale una kesi, alafu jaji akaisikiliza, alafu akasema mahakama imebaini kwamba mtuhumiwa hana kosa, yuko huru. Kwenye kiriri pale pale ukaanguka kusujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa umebainika huna kosa, itakuwa umemsujudia jaji au umemsujudia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya lile tukio la kwamba wewe umebainika kuwa huna nini makosa? Au umetuhumiwa ulifanya makosa makosa huko, kaambua umekanyaga mawaya, ngoma unayo, una ukimwi, alafu ukaenda hospitali ikapimwa damu yako, karejeshwa vipimo, ukaambiwa bwana wewe huna ukimwi, damu yako safi kabisa, ukaporomoka chini unasujudu alhamdulillah, utakuwa umemsujudia daktari. Siku moja nilitoa mfano huu, wengine wakaukataa. Au umefunga goli kwenye timu ya taifa ukaporomoka unasujudu, utakuwa umesujudia goli, umemsujudia kocha, umesujudia timu yako, au umemsujudia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kukupa uwezo wa kufunga goli lile.
Mtu mmoja akaambia, shekhe bwana, mambo ya kusujudu kwa ajili ya magoli yako wapi? Nikamwambia wacha ujinga huo, haya ni mapambano. Watu wa imani nyingine akifunga goli anafanya hivi, na nyinyi mnashangilia. Halafu na watoto wetu wakiona naye akifunga goli atafanya vile, kwa sababu ndio kitendo anachokiona. Yule anatangaza dini yake, halafu ujikunyate kama jongoo alojizonga duara. Kwa nini? Na wewe tangaza dini yako kwa kusujudu pale, halafu ndio unasema mimi Muislamu bwana, mimi nikifunga goli nitasujudu. Hayo ndio yanayotakiwa. Hiyo ndio dawa ya kisasa. Haya ndio mapambano. Tusirudi nyuma tukawa na fikra mgando. Oh, hana udhu, kavaa bukta, hata angekuwa kavaa chupi. Kwani wewe uko umefungwa gerezani na una chupi tu, alafu kaambiwa bwana fulani bin fulani umeachwa huru, unatoka, wanakuja kukuchukua sasa hivi. Hapo hapo tena chupi yako sujudu. Sijidatu shukri haina udhu, haina kibla, haina chochote, ni kusujudu kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Sema yale mandhari tu ya pale yatategemea mandhari yalivyo. Ukisujudu na chupi barabarani utaambua mwendo wazimu. Sujudu li Adam, sujuduni kwa ajili ya kuumbwa nani? Adam. Kwa sababu Adam aliwashinda kule kwa kujua majina ya kila kitu. Fasajadu, wakasujudu, wakatekeleza hiyo amri kumsujudia Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kumpa Adamu utukufu, na sio kumsujudia Adam. Ile kwa ajili ya Adam. Adam anakuwa sababu ya wao kusujudu, lakini si anayesujudiwa. Mafhumu ya aya hizi ilileta tabu katika historia wakati fulani. Iko nchi moja, sitaki kuitaja, italeta migogoro mikubwa. Alizuka kiongozi mmoja wa kidini akasema, nisujudieni. Watu wakamwambia hatuwezi kukusujudia wewe kwa sababu wewe ni binadamu. Asema mbona Adam kasujudiwa? Mbona Yusuf kasujudiwa? Na mimi nisujudiwe. Kundi likajikata likamkataa, na kundi likabaki naye, wakamsujudia. Likaendelea kuwa kundi lao. Lakini kwa sababu naye ufahamu wa kusujudiwa Adam na kusujudiwa Yusuf hajaufahamu kwamba anayesujudiwa ni Allah, sio Adam wala sio Yusuf, yule anakuwa ni sababu. Tumefahamiana vizuri hapo? Na hizo ni kwa amri ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ruhusa ya sheria, sio kwa utaratibu wako wewe tu. Umekaa tu siku umelala umeamka unasema jamani, hebu nisujudieni. Aka hebu sujuduni mumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwepo shekhe wenu mie. Hakuna hilo katika mwongozo wa dini yetu. Illa ibilisa, isipokuwa yule mtatanishi. Iblis ukitaka kuipeleka kwenye mnyambuliko wake, maanake mtata au mtatanishi ndio Ibilisi. Na kweli mtata hasomeki mara hivi mara vile, lakini maarufu tunamuita Ibilisi. Wengine wamemuita Lucifer, kila mmoja akamuita katika jina lake katika vitabu vyake, lakini sisi maarufu tunamuita Ibilisi. Kuna kitabu kimoja kimeandikwa kinaitwa Talbis Iblis, utatanishi wa Ibilisi. Kwa hivyo kama ni utatanishi, maana yake naye ni mtata anayewatia watu kwenye utatanishi, mkorofi, mnyambi, yote yake, kila jina baya anastahili kuitwa, kwa sababu yeye ni msingi wa ubaya. Qur'ani imemtaja kwa jina la illa Ibilisa, isipokuwa Ibilisi. Aba, aligoma. Aba, aligoma, yani alikataa kata kata kwa nguvu zake zote, ndio aba. Lile neno aba ni zito kuliko neno jingine lote la kwamba ankara, imtana, sijui nani mepesi. Aba maana aligoma, mimi katu sifanyi hilo, ndio maana yake. Kwa hivyo ndani ya aba kuna kuwa na ukorofi, kuna inda, ukaidi, ndio aba. Kwa hivyo neno la Kiswahili zuri kusema aligoma, hakutaka kutekeleza ile amri, na amri hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alimgomea nani sasa? Kamgomea Mwenyezi Mungu. Kuna mjadala pia baina yetu na watu wa imani nyingine kwamba Ibilisi alikuwa malaika au hakuwa malaika. Sisi kwa imani yetu Ibilisi hakuwa malaika. Alikuwa ndani ya kundi la malaika lakini hakuwa malaika. Msafara wa mamba na kenge hakosi. Anaweza kuwa yumo kenge ukamdhania naye ni nini? Ni mamba. Na wale walisema katika kundi la chozi hamkosi mna ndege mwingine. Si lazima na huyo mwingine awe chozi naye, eh? Ndio kawaida. Hata kwenye baharini kwenye madagaa unaona madagaa yanafuatana mengi, mara mnakuwa na kibua wakati mwingine mle ndani. Anaweza kuwemo tasi, anaweza kuwemo changu, si dagaa yeye, lakini yumo ndani ya lile kundi. Kwa hivyo yeye alikuwemo ndani ya kundi la malaika lakini hakuwa malaika. Na ziko sababu zake na maelezo yake tumeyasema katika sura mbalimbali tulipopita. Aba aligoma, alikataa katakata. Faqulna, basi tukasema, ya Adam, ewe Adam, inna hadha, hakika huyu, ishara inarudi kwa Ibilisi. Huyu Ibilisi aliyegoma huyu, aduwwun laka, ni adui kwako, walizaujika, na kwa mwenzako ambaye tunasema mkeo. Maana ndo watu wawili wa mwanzo katika dunia. Kuna mtu mmoja alileta maelezo mengi na hadithi za kutengeneza kwamba unajua harusi ya Adam na Hawa ilishangiliwa na malaika, posa alipelekewa Mungu, sijui mahari ikawa kumsalia mtume, eh? Takalluf. Hatusemi maneno mabaya, maneno haya si mabaya, si mabaya hata kidogo, lakini kuyalazimisha bila kuwa na hoja za msingi, kutia vikorombwezo katika jambo ambalo halihitaji vikorombwezo. Manake Adamu ati afikirie kumposa yu Hawa, anamposaje? Naye hana baba wala mama. Ye mwenyewe Adamu hiyo fikra kuwa baba yupo na mama yupo kwake haipo. Sasa anaanzaje kufikiria habari za kuposa? Maana mawili tu, ama kuposa au kutongoza. La kutongoza halipo na la kuposa halipo katika misingi, kwa sababu wako wawili peke yao. Kama ingekuwa kuna wengine angesema tunasema fikra kutongoza ipo kwa sababu akubaliwe yeye mwenzake akataliwe. Wako wawili peke yao, hakuna fikra ya kuposa, hakuna fikra ya kutongoza, hakuna haja ya takalluf, kulazimisha mambo. Wale wameshakuwa wawili, ndio mwanzo wao, ndio uhalali wao, basi hakuna kitu kingine. Kwa hivyo ile ni mwenzake. Hadha aduun laka, huyu ni adui kwako, walizaujika, na kwa mwenzako pia tunasema na kwa mkeo. Na unaona katika Kiarabu cha Qur'ani zauji anakuwa mke na anakuwa mume. Hakusema walizaujatika, hakuitia te, kasema walizaujika tu basi na mkeo. Lakini Kiarabu kilichokuja kuendelea baadaye kikatofautisha, akiwa mwanamke anakuwa zaujat kwa te, akiwa mwanamume ndio zauji. Kwa hivyo ingekuwa Kiarabu cha sasa akisema walizaujatika, lakini Kiarabu cha Qur'ani kinasema zauji tu. So Mwenyezi Mungu akasema walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Wale azwaji ni nani pale? Walakum nisfu, na nyie mtastahili nusu mataraka, walichokiacha azwajukum, wake zenu, sio waume zenu. Haya, walizaujika na mkeo, yani huyo mwenzako ni adui kwako na kwa huyo mwenzako. Fala yukhrijannakum, basi wasije wakakutoweni nyinyi wawili. Hii nuni taukidi hapa, fala yukhrijanna, na nuni taukidi manake ni msisitizo. Kwa hivyo utatafuta lugha yoyote ile, wasikutoeni hata siku moja. Lakini ukisema wasije wakakutoeni, pia nayo ni namna ya taukidi. Kwa hivyo Kiswahili utakitafuta mwenyewe cha kutumia. Mimi nimetumia hiki. Kuna maeneo kwenye tafsiri tunakuwa hatushindani sana, akitumia Kiswahili hiki yule akatumia Kiswahili kile, lakini muhimu kafikisha ile maana inayokusudiwa, kwa sababu hiyo ni tafsiri, mtapishana kwenye kutumia maneno katika kutafsiri, lakini muhimu maana ni ile ile mnayozungumza moja. Wasije wakakutoeni hata siku moja nyie wawili, minal jannati, katika pepo. Kwa hivyo inaonekana walikuwemo peponi, na hili nalo limekuwa na ubishi tena. Sasa hivi unaanza kuletwa kwa nguvu kwamba ile ilikuwa pepo, haikuwa pepo. Qur'an imesema neno janna, lakini wengine sema ilikuwa bustani.
Hasa watu wa dini nyingine wao wanasema ni bustani ya Adeni. Kwa hivyo wako wengine mpaka sasa, hasa haya makundi yaliokuja sasa, wanasema si pepo, ilikuwa bustani tu. Pana mjadala mdogo kidogo wa kielimu, lakini hauna ulazima kiasi hicho. Hoja hasa ya msingi ni kwamba Mwenyezi Mungu kaiandaa pepo kuwa ni malipo. Pepo kaiandaa kuwa ni malipo ya vitendo vyema, na moto vile vile kauandaa kuwa ni adhabu kwa vitendo vibaya. Sasa hawa watakuwaje peponi kabla hawajatenda kitendo chochote chema au vipi? Watapata vipi pepo? Na pepo ni tunu kwa wale waliofanya mema. Hawa ndo kwanza wameumbwa. Sasa kwa nini wapewe pepo? Kwa hivyo ile si pepo, ilikuwa ni mahala maalum. Wako wanaosema hivyo, na wako wanaosema kwani Mwenyezi Mungu akitaka kuwaingiza tu peponi tangu mwanzo nani atamzuia? Nani wa kumzuia Mwenyezi Mungu asiwaingize peponi? Kwani hakuna watu atawaingiza peponi bila hesabu? Hakuna watu watakuwa wamekufa wadogo tu Mwenyezi Mungu atawaingiza peponi kwa amali gani walioifanya? Kwa hivyo mambo ya Mwenyezi Mungu, akiamua Mwenyezi Mungu kuwa wakae peponi, watakaa peponi tu, hata kama hakuna amali yote waliofanya. Huu ni uamuzi wake Mwenyezi Mungu katika mali yake, anatumia anapotaka. Lakini wengine ndo wanakuja na hoja hizo. Lakini hakuna haja ya kuendesha sana mjadala huu. Na yagusia haya kwa makusudi, kwa sababu najua kuna watu vitimbakwiri kazi yao kuja na vitu vipya kila siku kwa ajili ya kutaka kuvuruga vichwa vya watu. Lakini nyie bora mjielimishe kidogo muweze kujua katika upeo mpana zaidi kuna hili na lile.